Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Miongoni mwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni taarifa ya msiba ambayo mpaka sasa kuna mengi ambayo yameweza kujitokeza na mambo ambayo bado yanaendelea kusemekana. Bana, hii taarifa imeweza kuwashtua wengi sana. Ni taarifa kumhusu msanii kutoka katika kundi la The Mafik. Bana, tunamfahamu kwa jina la Rhino King. Sasa mambo kidogo yamekuwa sio mambo, na taarifa hii itakutoa machozi kama wewe ni miongoni mwa mashabiki wa The Mafik. Kama ulikuwa ni miongoni mwa mashabiki wa Rhino King, basi utakwenda kuumia sana. Mfuatiliaji wa King Po TV, kuna full information, lakini pia kuna mdadavuo wa habari hii hapa. Basi kupitia hapa King Po TV, tafadhali sana endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow tutafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Ebana, tumepokea taarifa mbaya sana, taarifa ya majonzi, taarifa ya kusikitisha, taarifa ambayo wengi wameweza kubaki na vinywa wazi na maswali mengi kichwani mwao kuweza kujiuliza kuhusiana na taarifa hii hapa. Unalikumbuka kundi la The Mafik? Basi natumaini wewe ni miongoni mwa wale ambao wanalikumbuka vyema kabisa kundi hili la The Mafik. Sasa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kufanya vizuri katika kundi la The Mafik, hutoweza kukosa kumtaja Rhino King. Sasa tunakumbuka kipindi kile kundi linaanza, liliweza kuanza kwa kasi ajabu, lakini pia liliweza kupokelewa vizuri kabisa na hata nje ya nchi ya Tanzania watu waliweza kuonekana kuweza kuvutiwa kwa ukubwa kabisa na kundi hili hapa la The Mafik. Sasa ishu ilivyokuja kujitokeza katika hali ya utofauti ni mara tu baada ya moja kati yao kuweza kupata na matatizo na kupelekea kifo chake. Sasa tuliweza kupata taarifa msiba wa Mbalamwezi, tunakumbuka vyema kabisa aliweza kupatwa na kifo hicho, na mwisho siku mpaka sasa naweza nikasema kwamba baadhi ya watu tayari washasahau, lakini wengine bado akimwombea mema kwa Mwenyezi Mungu azidi kusamehewa dhambi zake. Sasa mara tu baada ya kutokea kifo hicho, basi tukaja kuona hali imekuwa ni tofauti katika kundi hilo la The Mafik. Ni kama ule ukaribu wa wasanii ukaanza kupungua na mpaka kuanza kusikika kwa tetesi kwamba wale wawili waliobakia wana bifu la hapa na pale, lakini wakawa wamemleta mwanamke, lakini haikuwa kama vile ambavyo ilikuwa, na mwisho wa siku kundi likapepeluka ama kuharibika kabisa. Hasa Hamadai pamoja na Rhino King ndio ambao walibakia katika kundi la The Mafik, lakini walibakia pasipokuwa na umoja kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Sasa tuliweza kuona mziki wa Hamadai pamoja na mziki wa Rhino ulikuwa ni mziki ambao ulikuwa ukishindanishwa, lakini pia mabifu ya hapa na pale yalikuwa yakitokea mara kwa mara, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata taarifa leo hii ya msiba wa Rhino King kwamba inasemekana kwamba amefariki dunia. Sasa hali imekuwa ni tofauti sana, na hata ukipita katika akaunti ya Baba Levo utakutana na ujumbe na video pia ambayo imeweza kupostiwa ikimuonesha moja kati ya kama bodaboda hivi akiwa amelala chini na baadhi ya watu wakiwa wanatamka jina la Rhino.
Rhino King kwamba huyu ni yule wa The Mafik, huyu ni yule wa The Mafik. Kwa hiyo moja kwa moja na baada ya kamera kuweza kuzoom ikaja kuonekana kama sura yake hivi. Sasa hapo ndipo mambo yakaanza kuwa kama yalivyoweza kujitokeza bana, anashikwa na kigugumizi kutokana na the way ambavyo hali halisi ilivyo. Sasa Baba Levo ameweza kuzungumza kitu kwamba huenda kukawa na utengenezwaji wa kiki hapa, kwa maana kwamba yawezekana hakuna ukweli wowote ule ambao upo hapa. Sasa mambo ni mazito sana. Sasa Baba Levo ameweza kuzungumza hivyo, lakini pia kamanda mzee mkavu hapa anamzungumzia Kwisa, naye ameweza kuposti picha rest in peace Rhino King, alafu akaandika ujumbe huu hapa ambao nakusomea. Rhino was the Mafik Band. Rhino wa the Mafik Band asemekana kwamba akapata ajali ya pikipiki au bodaboda huko Kigoma na amefariki dunia. Bado siamini hii habari kwa kweli. Ikumbukwe kwamba mmoja wao alishafariki miaka ya nyuma, of course inaumiza sana. Na akaandika maana aliyenitumia habari anaonekana akaweka profile picha hiyo artwork hapo na video katuma. Tatizo yule msanii wa Singeli alitufanyaga tusipokee kwa haraka taarifa za vifo vya mastaa wetu, alafu nakuta saa zingine ni kweli. Nimeposti tu tusaidiane kujua kama ni kweli au la. Sasa hapa akiwa na maana kwamba kuna picha ambayo kama ambayo unaiona hapo, picha ya Rhino King ikiwa imeandikwa Rest in Peace Rhino King, ndio ambayo aliweza kuiona kwenye profile picha ya jamaa ambaye aliweza kumtumia Kamanda Mti Mkavu kwamba ni kweli au la, na pia akaweza kumtumia na video ambayo inaonyesha wazi kabisa ajali hiyo, namna ambavyo jamaa huyo alivyopata ajali na design watu walivyoanza kumpigia pigia makelele na kuweza kumuokoa pale na kuweza kuangalia vizuri na kuona kama ni sura ya Rhino King akiwa amezima, mkono kavunjika na vitu kama hivyo hapo. Imeweza kuwashtua wengi sana, lakini pia wengi wa watu wameweza kucomment na kutumia akaunti hiyo ya Kamanda Mti Mkavu. Kuna wengi ambao wameweza kucomment, mfano huyu ameandika nimeposti nitakufa sina imani, yani kwamba naye kaposti lakini hana imani kama hiyo issue ipo kweli. Mwingine akaandika hapo tu wa Ino wa The Mafik, mbona kama sio kweli, kama kweli apumzike kwa amani. Lakini kuna mwingine kaandika hapo jamani sio kweli. Lakini kuna mtu kaandika kama huna uhakika rest in peace ya nini? Okay. Mwingine akaandika hajafa mzima wa afya kabisa. Mwingine akaandika hizi kiki za kishamba kweli, mambo yamejakunta ndo anatuletea. Mwingine akaweka moja kulia, mwingine akasema amevaa helmeti. Na mwingine akaandika hapo he does look alike, I'm not sure kama ni kweli. Of course mwingine akaandika DJ, ni DJ Khan, akaandika na tafakari kavaa element na yuko nalo. Sasa imekwaje tena au ndo mambo ya kichawi haya? Anyway, wengine kuna mmoja akaandika hapa ni kweli amefariki, akaandika emoji ya kulia. Mwingine anataka kurudi mjini, ni kama mambo ya kiki. Sasa hii issue bwana, nikianza kusema nikisema nisome comment zote hapa nitashindwa kumaliza, lakini naamini kabisa kwamba huenda kuna jambo hapa kati. Sasa tuendelee kusikilizia pia kupitia hapa King Po TV, nitakuletea updates zote kama ni kweli ama sio kweli, lakini kwa sasa tuangalie tu maana kipindi kile cha Meja Kunta wengi waliweza kuposti na kushangazwa na kulia, wengine kuzimia, lakini mwisho siku kumbe ukawa ni uongo. Sasa sijajua kwenye upande wa Rhino King kama ambavyo Kwisa wa Shilawadu ameweza kubaki njia panda. Ni kila mmoja nadhani ameweza kubaki njia panda, hata kama hizi comment ambazo nimekusomea mwenyewe umesikia kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawaamini, maana mtu anaonekana element kabisa inakwaje na vitu kama hivyo hapo. So tuendelee kusikilizia.